Austin baba, habari ya leo? Habari za masiku?
We mzee, si nilikwambia usiniandame wewe. Unatafuta nini katika maisha yangu wewe? Umenifuata mpaka kazini. Nuksi mkubwa wewe. Kufanikiwa kwangu hujachangia hata shilingi wewe. Silete nuksi kwa kazi yangu kabisa. Na nilikuambia achana na mimi.
Austin, sijakuja hapa kwa ugomvi wala fujo. Nimeona huu ndo muda mwafaka, pengine mimi na wewe tunaweza kukaa tukajadili hili jambo.
Hakuna, sina mazungumzo na wewe. Sitaki kujadili hata chembe ya neno na wewe. Unaniletea faida gani? Kama huku nilea, unaniletea faida gani hapa? Ni mazungumzo gani utaleta faida katika hapa shughuli zangu? Isipokuwa ni kwa sababu unaona nimefaulu ndo unaniandama. Tena usizoee. Hakuna kitu chochote ambacho umeniongezea katika maisha yangu. Na sitaki lolote wala hata kuona sura yako. Pumbavu wewe.
Austin, mimi sitawahi kurudi tena hapa kuja kukufuata tena.
Go to hell. Hata sina haja na wewe. Nenda, usiniletee nuksi kwa biashara.
Hautaona uso wangu tena hapa.
Nenda zako. Go to hell. Usiniletee nuksi kwa biashara yangu wewe hapa. Nimesema go to hell. Umbwa wewe. Sitaki umaskini hapa kwangu, hakuleta umaskini hapa. Hata nafikiri umeacha viroboto hapa.
Mimi umbwa. Austin, mimi umbwa.
Nenda zako.
Austin, mimi ni babako, mimi si mbwa.
Babangu wajua kulea mwana wewe. Nenda kabisa. Ba. Hii shida gani hii? Asubuhi hii mtu anaraukia kwa duka yangu. Ninaona hata leo sitauza chochote. Nuksi kabisa. Bavu kabisa. Shit. Michael, karibu bwana.
Umekaribia bwana.
Tunang'ang'ana ng'ang'ana hapa.
Biashara inakupelekaje?
Biashara ni ngumu ndugu yangu.
Eh.
Ndugu yangu, pesa hakuna.
Wah. Lakini kawaida ya biashara huwa lazima ipande, ishuke.
Hii yangu ndugu, hata nilikuwa najiuliza hii ni laana ama nini? Manake hapa jirani hapa kuna mwenzangu na shughuli kama hii. Wateja wanatoka hapa wanaenda huko.
Ni kawaida ya biashara. Hiyo hata isikutie tumbo joto, ni kawaida ya biashara hiyo.
Eh? Niambie Michael bana.
Nashukuru. Nashukuru kabisa.
Sasa Michael bana, umefanya vizuri kuja wewe.
Aha.
Kwa sababu Michael wewe huwa ni mshauri wangu sana.
Ni kweli, si unajua mtu na ndugu yake hawachi kuambiana bwana.
Kabisa.
Eh.
Sasa Michael, yule shemeji yako nilikuja nikaachana naye.
Yupi? Margaret.
Margaret.
Uliachana Margaret?
Margaret tuliachana na mamangu akaniletea kitu.
Kwa hivyo sasa kuna mwingine sasa.
Ndugu, nilikuwa nifanyeje bwana? Mama ananisukuma huku, mimi nami mambo yangu hayaendi vizuri, nashindwa shida iko wapi bwana?
Kwa hivyo ina maana ulimwacha Margaret kwa sababu ya vile mambo haendi vizuri.
Mimi nilimwacha Margaret kwa sababu Margaret alikuwa haniokoi.
Lakini Austin, nakumbuka tulikuja tukaongelea swala la wewe na shemegi Margaret. Margaret yule ni mtu ambaye ukimweka kwa nyumba ana maendeleo. Na hata wakati ule mmeshikana na yeye, unaona vile ulienuka kibiashara haraka haraka, mambo yanaenda vizuri.
Ni kweli.
Sasa hivi umeanza kucomplain, umeanza kulalamika biashara iko chini. Nilikwambia usiachane na Margaret. Ulisikiza ushauri wa mama? Naona sasa.
Na kweli Michael unaongea. Kwa sababu huyu nimeletewa, hatupelekane vizuri.
Austin, hapo wewe.
Ndugu yangu ni kisirani, mimi sijawahi ona ndugu yangu.
Austin, ungekuwa umenisikiza ule ushauri niliokupatia ule wakati.
Ninavyoongea Michael hivi, najibandikia maji ya moto mwenyewe. Yeye ni kucha, simu,
Na Margaret alikuwa kwa hivyo. Margaret alikuwa kwa sawa.
hakuwa hivyo.
Unakula chakula right on time. Biashara nakupatia mawazo, unaendelea. Naona sasa hiyo watu wanalalamika, si shida si Margaret.
Shida ni wewe vile ulivyomfanya babako. Laana ulitoa kwa baba. Sasa hakuna vyovyote utakavyofunguka. Si kibiashara, si kinini, hakuna venye utaendelea Austin.
Baba tena?
Babako. Na hapo ndipo ulipokosea. Hapo ndipo ulipokosea.
Baba yule mzee yule, wajua wewe humjui wewe huyo mzee.
Ni mangapi? Ni mangapi umemfanyia baba?
Wewe hujamuona.
Unampiga baba. Ulisikia wapi?
Nakwambia Michael, humjui yule mzee. Yule mzee hakunilea. Mamangu amepata shida. Nisikize Michael tafadhali. Hata kama uko saidi yake unamtetea huyo mzee ni sawa.
Austin.
Lakini hakunilea. Mama amehangaika kunisomesha. Tumepata tabu na mamangu. Tumeitwa kila majina hapo mtaani.
Lakini kuna kitu kimoja Austin unafaa, na mimi nishawahi kukiongelesha hii mara nyingi. Wakati wowote, licha hata kama ingekuwa ni mama ama ni baba, lakini wakati wowote mzazi ni mzazi, amekulea, hajakulea, lakini ndio mzazi wako. Ingekuwa si mama na baba kushirikiana, Austin ungekuwa huko hapa sasa hivi. Sasa hivi unakuja unamdharau baba, unampiga. Alafu unatarajia wewe uendelee. Eh? Austin.
Hey, baba, hii ya kukaa ikulipi mwanangu. Changamka kwa kisingi huko. Inuka, inuka, inuka baba.
Sawa.
Ile ndio itakulipa, sio hiyo ya kukaa.
Baada ya kushinda mke wangu.
Nzuri.
Na nini ni kama huna raha? Sasa pokelee.
Ah, jamani, hiyo si kazi yangu mimi.
Jamani, mimi nimechoka. Natoka kazini.
Sasa ndo nikufanyeje?
Si mtu upokelewa, mpokelea mume wake jamani.
Wewe ingie bana, mengine kajifanyie mwenyewe.
Lakini utakuwa vipi wewe?
Ha.
Mimi nimeoa kisirani ama ni nini jamani? Yaani kunipokelea ndo hutaki. Kuweka maji ya moto pia nayo nioge nayo hutaki.
Ni kazi yangu. Mwili huana
Oh, si kazi yako.
ukioga na ngara mimi.
Oh, si kazi yako.
Si kazi yangu mimi.
Ai.
Hukunioa kwa hilo.
Kwa hivyo nipike chakula, nijipashie maji moto.
Ah, kabisa sawa kabisa hapo.
Wewe sawa. Robert.
Yes, boss.
Robert, mbona hii kazi inarudi chini bwana?
Ndio bosi.
Naona ndani ya miezi 6 iliyopita hii biashara haiendi vizuri. Faida imerudi chini. Naona stock pia nayo hakuna. Unajua Robert,
Ndio bosi.
mimi nilisomea biashara na nilikuweka hapa kama manager, najua biashara unaijua.
Kweli bosi.
Sales zikiwa chini, stock automatically iko juu.
Kweli.
Stock ikirudi chini, sales ziko juu bwana. Sasa naona stock hakuna, sales hakuna. Sasa inamaanisha hapa kuna shida. Na nilitaka kukuuliza maneno tangu kitambo sana.
Boss.
Shida ni nini, Robert?
Boss, kusema kweli kazi nafanya kama vile unaniambia. Na unajua kabisa upande wa kazi mimi ni mchapa kazi. Lakini sijui hapa kuna kizizi ama nini. Maana kila nikija hapa naongea na customer amekuja, ananiulizia mzigo venye ataupata ama utamfikia vipi. Huku haraka chakua bado namuelezea. Mara nashtukia ametoka, ameenda kwa ile hizi zingine zilikuja tu juzi juzi wenye walifungua tu juzi juzi. Sasa boss, mimi hata nashindwa kuna nini hapa katikati.
Robert, tunaweza shindwa na watu waliokuja juzi. Sisi tulikuwa tukiuza simiti 100 hapa. We used to sell 500 bags a day. Sasa Robert, sikiza.
No.
Nakupatia ultimatum ya mwezi mmoja, 1 month. Ufanye improvement, nione faida ya hii biashara.
Sawa boss.
Or else utapoteza kazi. Sitakubali mambo yaende hivi. Na kama kuna shida yoyote unaniambia.
Sawa boss.
Na lazima uwe na lugha ya kuongea na customer. Bei zetu hapa ni chini kabisa. Lakini nashangaa watu wananunua vitu kule bwana.
Ni kweli?
1 month ultimatum or else you lose your job.
Sawa boss. Sawa boss, nitajitahidi basi.
Sawa, Mr. Robert?
Sawa sawa boss.
Sawa, thank you.
Mume wangu, gazeti lasemaje?
Wataka kuyajua haya yako humu kwenye gazeti.
Niambie nami nipate kujua. Na kuona walishikilia tu.
Nilikuwa naangalia hizi tenders hizi. Huwa kwa advertise wa tenders hapa isiweze kukosa opportunity.
Oh, vizuri.
Naona nitaangukia hapo kuona tumesonga mbele kimaisha.
Oh, itakuwa ni vizuri.
Anyway, haya, niambie sasa.
Sasa mimi mume wangu nilikuwa nataka hela. Nataka mapeni. Kuna huyu swahiba wangu yuenda Zanzibari kesho kutwa. Na kuna nguo zinitokea huku mtaani wenzangu wanazo, mimi sina. Kuna vipodozi. Sasa huku mimi naringiwa tu, mke wa Austin hana chochote.
Sasa wewe ni mke wa nyumba ama wewe ni mke wa kujipodoa tu? Haya maisha huyaoni vile yamekaa wewe.
Mimi nataka hela.
Biashara yangu imeharibika na waiona hata ukienda kila siku. Nina madeni chungu nzima.
Austin, acha maneno mengi bana. Mimi nakwambia nataka hela.
Kila mtu anapiga simu hapa anadai pesa.
Wacha kunipa maneno mengi.
Sasa wewe utakuwa ni pesa tu kila saa.
Ewe. Kila saa.
Sasa nisikize. Pesa nilionayo ni ya biashara yangu, si ya mapambo,
Sasa na mimi ni wanani basi kama pesa ya biashara?
si mambo ya dhahabu dhahabu hapa safari ya kwenda Zanzibar na hiyo pesa upati.
Mimi nilijua hunipendi wewe.
Sipendi sipendi nini?
Mume gani wewe, gume gume.
Sawa, umegume.
Lione.
Shida hii yote ililetwa na mama hii. Mke gani wewe? Takataka hii. Nataka mapambo mapambo. Kwani hapo huoni hii mambo yameharibika wewe? Mbavu kabisa. Hii shida ilitoka wapi? Hey, jamani. Mama, maisha yangu yameharibika kwa sababu yako.
Kwa nini mwanangu useme hivyo?
Kunichagulia mke ambaye hana maana lolote.
Kivipi sasa mwanangu?
Hana maana kabisa mwanamke.
Hana maana.
Mwanamke ana matusi. Mwanamke hata analewa kabisa.
Yule tembo.
Kila siku utampata simu, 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 kucha, nywele. Hata maji ya moto mimi natoka kazini mama nisipate, na nimeoa mke. Haya yote mama ni wewe uliyaleta.
Mwanangu, Usiwe na hasira hivi, nitazungumza na mamake mimi. Amkalishe yule mtoto wake amwelezee.
Kila saa nataka pesa.
Kweli mwanangu.
Credit peke yake 1000 kila siku. Tena sijui ho nenda safari, ho sijui nini, nenda safari nataka pesa, rafiki zangu wanang'ara. Ni nini maneno gani haya? Huu ndio alikuwa unasema nakuletea kitu kitu.
Ndo. Ah, baba. Ah, mwanangu.
Si mwanamke mama yule.
Matajua nishangaza wewe ambao wanielezea sasa.
Mama uliniletea shetani. Kama wajua shetani. Hata ni bahe Margaret Kaheribe.
Ah, pore mwanangu, lakini nitazungumza na mamake mimi, amkalisha mwelezee. Pengine hana ajualo yule msichana, ndio sababu afanye vituko hivyo.
Hayo nimekuachia wewe.
Nitazungumza na mamake mimi.
Kama utazungumza, hutazungumza, umeniletea shetani mada.
Nitazungumza, atawacha. Atawacha hiyo tabia alionayo.
Siku nyingine mama, maamuzi yangu nitayatoa mwenyewe. Nitajiamulia mimi ni nani nitaoa.
Sasa Robert, nilikuwa nataka tufanye deal.
Naam.
Nataka unitafute all the documents ambazo zina deal na mambo ya accounts huko kwenyu. All the sensitive documents unilete. Nataka tutoe pesa kidogo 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 mpaka tuwe tuko set. You'll get a very good commission, hata usiwe na wasiwasi.
Lakini madamu hapo mimi naona hiyo biashara inaweza kuwa ngumu.
Haitakuwa ngumu bana. We trust me. Wewe usiniachie mwenyewe, nitadeal naye. Wewe niletee hizo documents kwanza, alafu mimi nitakuonyesha vile tutafanya. Kila deal ikigo through unapata commission yako. Utaajiriwa mpaka lini nawe?
Hapo sawa, sikatai, lakini sasa wewe huoni hapa kutakuwa na shida hapo?
Shida yani?
Maana kila kitu chote mimi ndo najua. Na kikipotea ama kukiwa na shida yoyote mimi ndo wa kwanza kushikwa.
Wewe hata usiwe na wasiwasi, hatafikia hapo. Sisi si wajinga nawe, tutafanya mambo chini ya maji.
Sikatai, lakini unajua mambo na accounts hizo ni zote ni vitu ambavyo vinatumia kompyuta na mimi ndo kila kitu, pin zote nini.
Awe nawe bana, wacha kunibwaga. Vipi lakini? I'm showing you a smooth way out.
Sasa
Utaajiriwa mpaka lini?
sawa, sawa, lakini wewe hapo unanipromise nini? Mbali na commission hiyo nini na nini hapo katika yani upande wangu wa nini wa usalama.
Au wewe niachie mimi hayo. Usiwe na wasiwasi.
Kumbuka madamu na familia.
Hata usiwe na wasiwasi. Hayo niachie mimi nakwambia. Hayo niachie mimi.
Unajua
Don't worry about anything.
hapo kuna kushikwa, kuwekwa ndani,
Sawa? Hayatafikia hapo. Yule Austin mjinga yule hakuna anajualo. Wewe niachie mimi, nitadeal na yeye.
hapo nahitaji muda kidogo kwa maana haya mambo si ya kukurupuka tu rahisi rahisi.
Sawa, lakini usichukue muda mwingi eh. Time waits for no man.
Sawa.
Na ukimaliza kufikiria, unajua pa kunipata.
Sawa, haina tatizo.
Ah, poa.
Haya. Wakati mwema.
Ah, pia wewe.
Haya.
Boss, sisi tumekuita kwa sababu tumejaribu kuzungumza na manager lakini haizai matunda. Sasa sijui kama unatufikiria vipi boss.
Sikizeni. Naelewa shida ambayo inaendelea. Manager hajawaambia?
Hajatuambia kitu, sisi tumeenda kwake mara nyingi tu lakini hatupati, yani hatupati la maana. Na hawa wote wako na familia.
Mimi najua hiyo. Nyote mna familia na nyote mnataka pesa. Biashara kidogo imerudi chini, na nilimwambia manager kwamba nitawahitaji mkutano, tukae chini na nyinyi tujadili swala la pesa.
Boss, tatizo ya kuwa kazi iko chini, hiyo sio shida yetu. Si tunachotaka sisi ni pesa tu, au sio jamaa? Pesa. Si tunafanya kazi.
Tulieni. Mimi najua hilo si tatizo lenu. Na najua mtu akifanya kazi, hata Biblia inasema utakula kwa jasho lako.
Lakini
Na nyinyi jasho lenu mimi siwezi wadhulumu. Nawaomba tafadhali. Nawaomba mnipe siku 3. Hii mambo ya pesa nitawashughulikia.
Boss, hizi siku 3 ni zako wewe. Lakini sisi tunakupa masaa 48. Uwe umetupa pesa yetu ama tuhamie kwa biashara za watu wengine.
Na kuomba tafadhali uambie wenzako mrudi kazini. Nipatieni siku 3, pesa yenu nitawapatia.
Sisi tumekupa masaa 48.
Kwa sababu sisi tuna watoto, sisi tunalipa nyumba.
Tafadhali.
Na hatuna kazi nyingine, tuingia hapa saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Jioni.
Hilo naelewa kabisa.
Unatarajia tukale nini?
Nawaomba tafadhali.
Tutakula nini? Tunataka pesa.
Boss, nasikia watu wako hawako tayari na kazi kama hakuna pesa.
Tafadhali. Ni sawa, nimesikia. Lakini tafadhali nakuomba sana.
Ndio.
Katika masaa 48 hayo nitajikaza ili niwaletee pesa zenu. Tafadhali. Naomba mrudi kazini.
Mumesikia?
Ni sawa ang'ang'ane.
Tafadhali.
Amekubali masaa 48 atupe pesa.
Ni sawa tupate pesa yetu.
Sawa, lakini tupatiwe pesa yetu.
Ni sawa.
Kwa hivyo tuendelee na kazi.
Tuendelee na kazi lakini tupatiwe pesa yetu.
Tuendelee, tusiendelee? Sawa sawa.
Ni sawa.
Masaa yameanza sasa.
Tafadhali.
Saa hii masaa hayo 48 yameanza saa hii.
Nashughulika. Nashughulika tafadhali.
Sawa bosi, sisi tuendelea, lakini wewe utuangalie.
Tafadhali. Nashukuru sana. Nashukuru. Muendelee na kazi.
Usinibwage tafadhali.
Sawa.
Kila kitu
Sawa sawa.
Sawa.
kitakuwa sawa. Sawa sawa.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Asante sana.
Jamaa, kila mtu kwa nafasi yake tuendelee. Sawa? Sawa. Kila mtu kwa nafasi yake tuendelee.
Michael bwana, nitakuonyesha kila kitu. Kabisa.
Okay.
Kabisa haya. Unaona? Kutoka kule na hapa hivi na huku. Haya, niambie wewe bwana. Mali ni hii imekaa hapa. Stoko ya zamani kabisa ndugu yangu Michael. Vitu haviendi ndugu yangu. Wheelbarrow zile zamaliza miezi 6 hapa. Ilikuwa si hivyo. Rangi hizi hata ninaona bana expiring date yake mwanzo hata huwa.
Austin.
Unaona? Expiring date hii. 2020 mwezi wa 8. Sasa unaona ni kama zinaelekea ku
Sasa shida iko wapi ndugu yangu?
Michael bana, hata huyu manager wangu huyu haniridhishi.
Lakini manager wako namuona mchapakazi huyu.
Ni mchapakazi najua. Lakini ni lugha gani akikwambia leo nimekopesha? Oh, ukiuliza pesa anasema oh, sijui nini pesa italipwa siku fulani. Kuna mahali nashuku anapeleka pesa.
Sijui,
Lakini wacha hayo. Nimekuita ndugu yangu kwa sababu hali ya kazi umeiona kutoka kule mpaka hapa.
Ndio. Kweli.
Wafanyikazi wangu wamegoma.
Sahihi.
Fujo sana. Nimepatiwa 48 hours. Bila hiyo wanaenda mahali kwingine.
Austin. Imefikia hapa sasa?
Sasa ni aibu, ilikuwa aibu, watu wanapiga kelele, wanakuambia miezi 3 hawajalipwa. Ukiangalia ni kweli. Mtu ana watoto, anataka kulea watoto wake, ana majukumu. Umaskini wangu hawezi wasaidia, wanataka pesa zao 48 hours. Ndio maana nilikuwa naomba tafadhali sana Michael. Wewe ni ndugu yangu. Naomba mkopo. Naomba unisaidie na mkopo wa 600,000 ama 7.
Wow.
Kabisa ndugu yangu. Nitashukuru kwa sababu gani? Nitaweza kulipa wale wafanyikazi na kuongeza ongeza angaa. Unajua hata vitu siku hizi vimegeuka.
Sasa Austin.
Naam.
Nimekuelewa, najua haina haja tuongee sana.
Ni kweli.
Sasa hiyo 600,000. Umesema 6?
6 ama 7. Hata ukinipa 7 ni sawa.
Sasa unajua brother Austin.
Naam, Michael.
Hiyo pesa sikatai kukupatia. Lakini unajua kuna ile biashara juzi nime import magari bwana. New models.
Oh.
Sasa pesa yote nimewekeza huko kabisa. Sasa ile pengine naweza kukusaidia nayo.
Naam.
Naweza enda kuangalia nipate hata kama ni 400,000.
Tashukuru.
400,000 naona itakusukuma sukuma.
Hata kama nitawalipa nusu nusu angaa. Maanake miezi 3 wanadai.
Haina shida. Sasa hiyo acha nikusaidie kwa hapo. Huko kwengine bwana utaangalia angalia bwana. Wewe ni mjanja wa biashara bwana.
Michael, nashukuru.
Sasa acha mimi niwahi hapo bank.
Hapana bwana tu wenda bank. Kama ni masuala ya bank nitakuruhusu.
Sawa sawa.
Nakuruhusu maana ndugu yangu. Na ngoja hizo pesa ndugu yangu.
Sawa sawa. Lakini kaa chini ufikirie.
Naam.
Hii biashara bwana imefikia mbali.
Ndio hivyo ndugu yangu, ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa.
Nichukue loan mimi.
Mimi najua bwana mzito bwana.
Nichukue loan wapi? Ulisikia wapi ndugu yangu?
Anyway, hiyo ni kawaida bwana.
Mimi siwezi bwana.
Okay, sawa.
Ah, sawa bwana.
Okay, sasa acha nika process asubuhi. I give you a call.
Thank you.
Okay, sawa sawa.
Nashukuru bwana.
Ah, sawa.
Tafadhali bwana. Michael, rifikirie hili.
Ah, sawa sawa.
Shughulikie ndugu yangu.
Haina shida.
Ai, jamani.
Haina shida.
Nakopa paka pesa.
What has taken you so long?
Traffic jam.
Haya, nipe mzigo.
Mzigo niko nao. Lakini kabla sijakupa mzigo, mimi ile kitu nasisitizia kabisa, nifikishie usalama wako.
I told you not to worry bana. Hiyo kitu kidogo. Hiyo niachie mimi. If anything should happen, hold me responsible.
Okay, fine.
So, tomorrow I'll call you kuja uchukue commission yako. Sawa?
Sawa.
I'll tell you. Don't worry, you just wait for my call.
Okay, sawa.
Ah, nipe. Okay, sawa.
Sawa.
Bye.
Kama unavyosema.
I'll call you.
Sawa.
Alikuja mjanja huyu. Sasa anza biashara. Ah, tabibi.
Robert, nilikwambia I went to school. Nilienda shule mimi. Na hesabu nikafanya vizuri. Stock hakuna, inamaanisha sales ziko juu. Where is the money?
Boss, kumbuka kuna siku nilikuja nikakwambia kwamba kuna wateja walichukua vitu kwa njia ya mkopo.
Kwa mkopo?
Ndio.
Hizo si terms za hii biashara. Terms zetu hapa ni cash, Robert. Tell me where is the money?
Boss, nakwambia ule kweli. Hata kitabu chote iko hapa, receipt zote nilikuwa nimeandika zote ziko hapa.
Robert, nakupatia masaa 24. Hizo pesa nizipate hapa.
Sawa boss.
Kuna maneno hayaendi sawa. I need the money 24 hours.
Lakini boss, kila kitu kinaongea hapa katika hii kitabu.
Sitaki mambo ya mkopo. Nataka hiyo pesa umekopesha yote 24 hours iwe hapa.
Sawa boss.
Get out! Stupid nonsense. Tunafanya biashara ama tunapeana msaada hapa? Hii si shirika bwana. Unafanya kazi tupate pesa. Umbwa wewe. Uncle Daniel, mimi nimekuja
Karibu.
na yaliyonileta ni mashaka.
Nieleze Jomba.
Ona mtu ambaye anaweza nisaidia kimawazo, kunishauri ni wewe Uncle Daniel.
Sawa Jomba. Karibu sana.
Maisha yameniharibikia.
Hebu nielezee kivipi? Kinamna gani Jomba? Kuwa wazi kwangu, usiwe na wasiwasi.
Uncle, maisha si kama vile tena.
Nifahamishe.
Biashara yangu imeharibika.
Kinamna.
Nilioa juzi, nimeoa kisirani kabisa. Yeye ni mke raha tu. Na mashaka mengine kama haya ni mama aliniongezea. Kaniletea mke kisirani kabisa. Pesa sina, nadaiwa benki, yani maloni mengi, madeni, simu napigiwa simu, yani sina amani kabisa. Hata
Sasa wataka nikusaidie kivipi?
mimi nimeona kwamba hata nilikuwa nafikiria kwamba pengine nimerogwa mimi. Pengine nimerogwa.
Yasikitisha. Yasikitisha sana.
Kwa sababu maisha niliyokuwa nayo anko, wewe unayajua.
Ai.
Huyu mke wangu Margaret huyu, hata nashuku yeye ndo ameniendea mbio. Nilikuwa nimeambiwa kwamba naweza pata mganga kule Kitui, lakini huyo wa kunipeleka huko alikuwa ni aje Jumatano. Nikasema kabla sijamungoja yeye, nije kwako nikuhusishe.
Asante. Umefanya vizuri sana. Umefanya vyema sana. Kwa kuwa Jomba, kuna mengi umefanya ya kihivi hivi, kunipigisha pigisha chenga.
Wakumbuka harusi yako? Ukakuja kuniambia mimi ndiye nitakusimamia harusi, nikakuuliza kama babako yavijua, ukaniambia yavijua. Alikuwa ajui. Ni kweli si kweli? Si wajua vile ulivyofanya, ulivyomfanyia babako? Sasa uenda kwa waganga ukafanya nini? Ukatafute nini? Hata uende kwa ustadhi, uende makanisani, kabla hujaenda kuinamia babako ukamwomba radhi, jomba, sikufichi, utapata mabaya mengi sana. Nasikia jomba? Vile ulivyofanyia babako, vile ulivyomfanyia babako, si ulimpiga babako wewe?
Lakini alikuwa amepiga mama.
Nilipata habari.
Alikuwa amepiga mama sana.
Asalala.
Sasa wanaambia anko nirudi kwa baba.
Hakuna cha kusema ati umerogwa na Margaret, umerogwa na nani. Lakini hilo ulilolifanyia babako mwanangu, sikuficha, hakuna mtu anaweza kuona mazuri. Haijawahi kuonekana vile ulivyofanya. Nilipata habari lakini kanyamaza, nikatulia. Umejileta mwenyewe. Na nilijua utakuja tu. Nilijua utakuja.
Ni kweli niliyafanya
Hakuna mganga atakaye kufaa, mganga wako niyo babako.
hayo yote ambayo umenielezea. Yule baba kwa kweli nilimfanyia mambo mabaya sana.
Vyajulikana.
Pengine mengine huyajui wewe.
Vyajulikana sana. Mambo yako uliyomfanyia babako yamejulikana.
Hata sijui kama atanikubali kunisikiza tu peke yake.
Ah, jomba, sasa
Kunisikiza tu peke yake anko.
unawalizwa na nini sasa? Mwanaume ni kupitia mambo mengi. Mimi nimekwambia dawa ni kumwofezi babako akuwie radhi. Wasikia?
Yule mzee hata nikubali yule mzee.
Mtoto ni mtoto.
Sasa nilikuwa nakuomba hivi anko. Kama unaweza nisaidia tafadhali sana. Umtafute yule mzee, uongee na yeye. Uongee na yeye tafadhali. Uongee na yeye kwa sababu siamini kama mimi anaweza nisikiza. Yale niliyomfanyia, sidhani kama anaweza nisikiza.
Sawa.
Hata kutembea kwake anaweza nitoa mbio sana. Tafadhali nakuomba anko. Kama hilo ndo lilifanya napata mashaka haya yote, nakuomba sana anko yangu.
Sawa.
Nenda umtafute yule mzee, mwambie mimi anisamehe. Uongee naye.
Sawa jomba.
Mimi mjombe nitashukuru.
Yule ni shemeji yangu, hata nishinda. Yule ni shemeji yangu, hata nishinda. Sawa. Na ukae kiume na urudi kwa Mungu pia. Omba Mungu usamehe madhambi uliyotenda kwa wazazi wako, na labda maisha yako yatarudi normal. Sawa mwanangu?
Nashukuru sana anko.
Sawa jomba? Mimi nitamtafuta shemegi, nitajitolea nitafute shemegi.
Nashukuru sana anko. Tafadhali sana. Tafadhali, tafadhali.
Sawa kabisa jomba. Vile umeamua kuomba msamaha, utasamehewa.
Nitashukuru.
Sawa jomba?
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Usitie shaka. Usitie shaka kabisa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nitasimama na wewe hadi kwa babako.
Ni sawa, nashukuru.
Nitatafuta wazee, tutaandamana, tukamwombe mzee akuwie radhi. Sawa?
Ni sawa.
Sawa jomba?
Nashukuru sana.
Simama, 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 simama. Simama jomba. Bwana Francis, ujio wangu hapa ni kuhusiana huyu shemegi yangu
Ndio baba. Mhm. Ndio.
babake Austin.
Ndio.
Si unajua hali ya boma lake vile lilivyo sahii?
Ndio.
Kijana wake ako katika hali ya mahangaiko.
Ndio.
Si wajua mambo mengi walioyafanya.
Ndio nakumbuka yote.
Kijana alipigana na baba.
Kabisa. Najua sana kabisa.
Sasa hii kijana mabiashara yamefilisika.
Eh.
Sasa nashindwa hii boma itakuwa vipi?
Mm.
Sijui kama waweza kuwa unafahamu huyu mzee alipo.
Ndio kusema kweli Mzee Dani, huyu mzee pale tulipoachania kama miezi mitatu tangu tuachane kwa naye kama miezi mitatu hivi. Na nilikuwa nimeacha ameondoka pale nyumbani. Na alikuwa ameniahidi tuwasiliana, lakini Amenipotea kabisa.
Mzee,
Ndio mzee Dani.
huyu kijana anahitaji msaada wa haraka sana.
Ni kweli kabisa. Papa unasema kweli kabisa.
So hivyo huyu kijana mambo yake yataenda vibaya sana.
Ni kweli yenyewe haizi enda mzuri, maanake kulingana na yale yaliyotokea haizi enda mzuri. Lakini mimi nakuahidi, mimi nitafanya juu chini nitampata yule mzee. Ni imani mzee nitampata. Alafu tuwashikanishe mtu na mtoto wake. Tujaribu kusuluhisha maneno yao.
Itakuwa vyema ukimpata, itakuwa vyema ili tusaidie huyu mtoto.
Ni kweli kweli.
Ijapokuwa amekosea,
Ndio.
lakini lazima tumshike mkono.
Ni kweli kabisa.
Ni lazima tumsaidie mtoto huyu,
Kabisa ni kweli kabisa, sema kweli kabisa mzee Dani.
kwa kuwa twajua yote aliyoyatenda hayakupendeza.
Kweli kabisa.
Lakini mtoto akinyelea paja alikatwi.
Alikatwi. Ni kweli kabisa mzee.
Ni kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Asante. Sasa mzee mwenzangu, fanya bidii, usilale.
Asante kabisa. Nitafanya bidii.
Fanya bidii tafadhali, fanya bidii sana, na ukipata fununu tu ni arifu.
Hata usiwe na wasiwasi, nitafanya bidii sana. Ni sawa.
Sawa ndugu yangu, safi sana.
Sawa mzee. Sawa.
Sasa hapa kwako sitakaa sana.
Karibu. Kwa nini bwana mama tangaza kule mpaka kachai?
Kuna hapa kwa mzee Charo pana ng'ombe nimeitiwa pale, na ndio nilikuwa nataka kwenda kuichukua.
Ni kweli. Ndio mambo yako ya ng'ombe.
Ndio nikasema nipitie kwako tuzungumze hayo, alafu nimuone mzee Charo.
Ni sawa. Ni sawa mzee.
Sawa mzee, asanteni, barikiwe sana, barikiweni sana.
Sawa kabisa, nashukuru. Asante, asante. Asante.
Nifanyie bidii sana mzee.
Bwana, nitakufanyia bidii.
Asante sana, asante sana. Wakati mwema.
Asante.
Dada Lydia,
Naam kaka.
mwanao Austin anaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Anaendelea vizuri Austin? Hey dada, huyu mtoto ameshaharibikiwa.
Kivipi?
Huyu mtoto ameharibikiwa kabisa, na chanzo chote ni wewe.
Kivipi? Mimi?
Wewe ndiye chanzo.
Kivipi?
Tangu awali huyu mtoto ulimfundisha vibaya sana,
Nilifundisha vibaya ningemweka shule akamaliza shule.
ulimfundisha vibaya sana dada, nakuambia.
Nilifundisha vibaya kivipi? Nilifundisha vibaya kivipi?
Huyu Austin tangu awali ulimwonyesha kwamba babake ana dhamani kwake.
Kwani mwenyewe hamuoni babake vile alivyo?
Yale matendo ulionyesha huyu mtoto ndio yamesababisha huyu mtoto malaana anapata. Saa hii matatizo kwa kila namna, kila namna, kila namna. Anaoa bibi, mtoto anakufa. Anaoa bibi, bibi anamuibia. Biashara zinazorota. Mama, yaani hilo ulioni wewe? Kwanza unielezee huyu babake mahali alipo.
Sijui babake.
Dada, what's wrong with you? Eh? Hii nyumba wataka ielekee wapi?
Kwani elekea wapi?
Atajulikana na nani yuko wapi? Nani wataka ajue yuko wapi?
Si shauri yake, kwani naye mimi mfukoni?